Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu zinaa na athari zake kwa mtu binafsi na jamii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat Al-Luqman aya 33, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludu huwa jazin an waladihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi alghurur. Enyi wanadamu, mcheni Mola wenyu na iogopeni siku ambayo baba hatamfaa mwanawe wala mwana hatamfaa baba yake chochote. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki, basi yasikudanganyeni maisha ya dunia wala yasikudanganyeni mdanganyifu juu ya Mwenyezi Mungu. Dada zangu katika iman, zinaa ni miongoni mwa maovu makubwa na hatari zaidi. Na dada zangu katika iman, zinaa kadhalika, yani Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha yani na zinaa, kwamba zinaa huleta balaa, zinaa huleta laana, zinaa huleta umaskini, zinaa huleta mikosi na kadhalika. Kwa kuwa zinaa pia ni miongoni mwa madhambi makubwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameihusisha zinaa na ushirikina, akaihusisha zinaa pia na mauaji, na amewatishia wahusika wake kwa onyo kali na adhabu chungu kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat Al-Furqan aya 68 hadi 69, baada audhu billahi minash shaitani rajim, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wa la yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yukhlad fihi muhana. Na wale wasiomwomba yani Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaui nafsi aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa haki, wala hawazini, na atakayefanya hayo atapata madhara hapa duniani kabla ya akhira, na atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama, na atakaa motoni muda mrefu. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amewaharamishia waja wake kuikaribia zinaa na ameiwekea adhabu kali sana za duniani na akhera, kama ilivyothibiti katika aya hiyo. Kwa sababu gani ameiwekea adhabu kali? Kwanza kabisa ni kwa sababu zinaa huiweka imani ya mtu katika hatari na inaweza kumpelekea kutumbukia katika shimo la kumwasi Allah pakubwa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazni azani hina yazni wa huwa mu'minun, muttafiqun alayhi, kwa mzinifu hazini hali yeye ni mu'min. Haya yameafikiwa. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha zana al-abd kharaja minhu al-iman fakana fawqa ra'sihi kadhullat fa idha kharaja min dhalika al-amal ada ilayhi al-iman, rawahu at-Tirmidhi. Yani pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja anapozini huondokewa na vazi la iman ikiwa yani juu ya kichwa chake kama kivuli, na anapomaliza yani amali hiyo ya uzinifu imani yake inamrudia. Haya yamepokewa na At-Tirmidhi na imethibitishwa na Al-Albani. Jambo la pili au sababu ya pili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuiwekea zinaa adhabu kali kabisa ni kwamba wazinifu huonja unyonge.
wa dhambi hiyo pamoja na nani? Na familia zao, kwa sababu ni deni ambalo lazima lilipwe. Anasema mshairi katika beti zake, man yazni yuzna bihi walau bijidarihi, yeyote anayezini kwake kutaziniwa hata ikiwa ni kwenye ukuta wa nyumba yake. In kunta ya hadha labiban fafhamu, ikiwa una akili basi elewa. Inna zina deinun fa in aqradtahu, hakika zina ni deni ambalo lazima lilipwe. Kana alwafa min ahli baitik fa'lamu, yani uaminifu ulitoka kwa familia yako, hivyo jua hilo. Man yazni bil alfai dirham fi baitihi yuzni bighairi dirham, yani mwenye kuzini kwa dirham 2000 katika nyumba yake, yani kutaziniwa bila dirham hata moja. Dada zangu katika imani, jambo la tatu au sababu ya tatu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweka adhabu kali kwa wazinifu ni kwamba zinaa hufichua jamii ambamo kumeenea ndani yake uchafu wa zinaa katika njia zifuatazo. Yani zinaa yani husababisha kuchanganya ukoo katika njia ya haram, katika yani kizazi, na kadhalika zinaa husababisha ufisadi wa maadili, zinaa husababisha magonjwa hatari, zinaa husababisha ugumu wa maisha, zinaa husababisha dhulma ya watawala, zinaa humsababishia mzinifu fedheha na kuongezeka maradufu fedheha ile kwa mzinifu. Na zinaa kadhalika husababisha unyonge na umaskini kukithiri kwa yule mzinifu, na zinaa kadhalika husababisha vifo vya ghafla kuenea. Dada zangu katika iman, elimu pamoja na iman huitakasa nafsi kutokana na uchafu na kumwepusha mja na majanga ya kidunia na mitihani ya akhera. Nafsi ya kweli, dada zangu katika iman, ni ile inayotii maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kufahamu kuwa zinaa ni uchafu, yani ni jambo baya kabisa la kuchukiza. Vile vile ametufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa njia yake ni njia mbaya na ni miongoni mwa madhambi ya uharibifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewadhaminia pepo huko akhera kwa wale wanaojiepusha nayo hapa duniani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Nisa aya 31, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu tukaffir ankum sayiatikum wa tudkhilukum mudkhalan karima, kama mkijiepusha na maovu makubwa mnayokatazwa, tutakufutieni makosa yenyu madogo na tutakuingizieni mahala patukufu kabisa, napo ni peponi. Dada zangu katika iman, sheria ya Kiislamu haitofautishi kati ya watu walioolewa na ambao hawajaolewa, ikizingatiwa kwamba wote wawili ni lazima waadhibiwe. Hata hivyo, dada zangu katika iman, masharti ya sheria ya Kiislamu yanatofautisha kati ya adhabu ya zinaa kwa watu walioolewa na wale ambao hawajaolewa. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu dami mri'un muslim yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullahi illa bi ihda thalatha athaib azani wan-nafs bin-nafs wat-tariku lidinihi al-mufariqu lidinihi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani kutoka kwa Ibni Mas'ud radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, damu ya Muislamu inayoshuhudia kuwa hapana mola ila Allah na kwamba mimi ni mtume wake haijuzi kumwagika isipokuwa katika hali moja kati ya mambo matatu. Kwanza kabisa ni maisha kwa maisha, yani mwenye kuiua nafsi bila ya haki, muuaji pia atauawa kwa kulipiza nini? Kisasi. Jambo la pili ni mzinifu aliyeolewa.
Ikimaanisha yule aliyefunga ndoa au yule ambaye alikuwa ameoa na kufanya dhambi ya zinaa na ikathibitishwa dhidi yake kwa ushahidi, basi atauawa kwa kupigwa nini? Mawe. Na jambo la tatu ni mwenye kuacha dini yake na kujitenga na umma. Yeye ndiye ajulikanaye kama murtad, aliyeiacha dini ya Kiislamu, hivyo kuiacha jamii ya Waislamu. Damu yake inaruhusiwa kumwagika kutokana na uasi huo baada ya kupewa siku 3 za kutubu. Akitubu na kurejea katika dini yake, na asipotubu basi atauawa kama adhabu iliyofaradhishwa kwake. Dada zangu katika iman, inafaa kufahamu pia kuwa adhabu yani ya zinaa inatekelezwa pale tu mzinifu anapokiri jambo alilolifanya kwa khiari yake mwenyewe au pale mashahidi wanne wanaposhuhudia kwamba alilifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpiga mawe Maiz na Al-Ghamidiyya radhiallahu anhuma katika zama zake, na Waislamu wakakubaliana na juu ya hukumu hii, lakini hukumu yake ikabaki kuwa na mzee na mkongwe, yani wanandoa watakapozini wapigeni mawe wote wawili wafe. Ni adhabu itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Haya yanapatikana katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 20 ukurasa wa 399. Dada zangu katika imani, hapana shaka kwamba hukumu hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka yani kwa mzinifu aliyeolewa ndio mwisho wa uadilifu na ndio dawa pekee ya kutokomeza jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala anawajua zaidi waja wake na yeye ndiye aliyewaumba. Anajua zaidi yale yani yanayotufaa na yenye manufaa kwetu, kwa sababu yeye ndiye mwadilifu kuliko mahakimu. Dada zangu katika iman, wazinifu pia wana adhab maalum aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi aliyoiona kutoka kwa Sumara bin Jundub radhiallahu anhu. Amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alipokuwa katika safari yake Isra al-Miraj na Jibril alayhi salam. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaondoka na kukutana na kitu kama chombo cha moto nyembamba juu na pana chini yake, ndani yake kulikuwa na mgurumo na sauti. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukachungulia humo tukaona wanawake na wanaume wakiwa uchi na miale ya moto ulikuwa unawajia kutoka chini yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, hawa ni kina nani? Akasema Jibril alayhi salam kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio wazinifu. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari. Pia dada zangu katika iman, Uthman bin Affan radhiallahu anhu amesema wazinifu watajulikana kwa uvundo wa sehemu zao za siri siku ya Kiyama. Dada zangu katika iman, hali ya uzinifu unalinganishwa unaambatana na hali ya mshirikina katika Qur'an. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur aya ya 3. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Mzinifu haowi isipokuwa mwanamke mzinifu au mshirikina, na mwanamke mzinifu haolewi isipokuwa na mwanamume mzinifu au mshirikina, na hayo yameharamishwa kwa waumini. Dada zangu katika imani, hili si jambo la kushangaza, kwa sababu athari na matokeo ya zinaa ni mbaya sana kwa mtu binafsi na jamii, kwa mzinifu kadhalika na mwanamke mzinifu kwa mumewe, na kadhalika athari hiyo inadhihirika kadhalika katika familia yake na watoto wake. Mimba inayotokana na usharati au uzinifu ni hatia dhidi yake na kwa jamii nzima. Ni nyumba ngapi dada zangu katika imani na jamii ngapi zinaa imeharibu na imedhalilishwa na watu wangapi? Na ni watu wangapi wameleta zinaa katika jamii ambayo si sehemu yao? Na ni urithi ngapi imechukuliwa kutoka kwa wale ambao hawakuwa na haki ya kurithi? Dada zangu katika imani, imani ya mzinifu mwanamume na mwanamke inaweza kupotea kadhalika na isirudi tena baada ya kuiacha. Wazinifu wangapi, dada zangu katika imani, wanawake au wanaume, wamebadili hali zao baada ya kuzini kutoka kwenye iman kwenda kwenye ukafiri au unafiki, na hawakunufaika kamwe. Dada zangu katika imani, dini ya Uislamu ambayo ni dini ya rehma, ni dini ya huruma hata kwa wanyama, ilikuwa na msimamo mkali kwa wazinifu hawa wa kiume na wa kike. Adhabu ya zinaa katika Uislamu ni miongoni mwa adhabu kali zilizowekwa katika sheria yetu ya Kiislamu kutokana na nini? Na ukubwa wa uhalifu huu. Adhabu ya mzinifu asiyeolewa, dada zangu katika imani, na yule ambaye hajaolewa ni kuchapwa viboko 100 kama ilivyotajwa ndani ya Qur'an, pamoja na amri ya kutowahurumia na kuamuru adhabu ile itekelezwe hadharani ili kuzidisha fedheha, kuzidisha aibu kwa yeyote anayethubutu sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutahadharisha kwa mwenye kushuhudia kutekelezwa kwa adhabu hiyo. Hii ni kwa sababu kuwahurumia wazinifu, dada zangu katika imani, ambao uzinifu wao umethibitika na uhalifu wao umethibitika, si chochote ila ni hasara na uharibifu wa jamii, kuenea kwa uovu na ufisadi, kupotea kwa maadili ya mwanadamu na kupoteza malengo kamili ya kuumbwa kwa mwanadamu. Kila kitu, dada zangu katika imani, yani kila watu walio na maradhi haya ya uzinifu miongoni mwetu wamestahiki adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka kwa Ibni Abbas radhiallahu anhum amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha dhahara zina wariba fi qaryati faqad ahallu bi anfusihim adhabullah, yani ikidhihiri uzinifu na riba katika kijiji watakuwa wamejihalalishia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwao wenyewe. Haya yamepokewa na Atabrani. Dada zangu katika iman, pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam tudhharu alfahishata fi qaumin qattun hatta yu'lin biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'in allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madhaw. Mustadrak al-Hakim. Dada zangu katika iman, pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchafu hauonekani au haudhihiri kwa watu mpaka waufanye waziwazi, isipokuwa utaenea miongoni mwao maradhi ambayo hayakuwepo miongoni mwa waliotangulia. Haya yanapatikana katika Mustadrak al-Hakim. Dada zangu katika imani, zinaa ni chanzo cha uharibifu wa nyumba, kuvunjika kwa mahusiano ya kifamilia na ndoa, watoto kuhamishwa na kuharibika kwa malezi yao, jambo linalowapelekea kuwa wahalifu. Isitoshe, zinaa ni sababu ya kupotea kwa ukoo, na pia zinaa inaweza kusababisha mauaji na ni chanzo cha ufisadi mkubwa ambao huleta chuki baina ya wanandoa na dhulma. Takomea hapo kwa leo na tutaendelea na sehemu ya pili ya mada hii, dada zangu katika imani.